Sana Felista Masai kutoka studio namba 1 nakukaribisha katika uchambuzi jioni ya leo. Jina langu naitwa Azize Shim na studio leo niko na mgeni anaitwa Dr. Faraja Kiwanga kutoka taasisi ya saratani ya Ocean Road. Karibu sana studio dada Faraja.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mada tunakwenda kuizungumza leo ni kuhusu wiki ya saratani. Februari 4 mwaka 2018 itakuwa ni maadhimisho ya siku ya saratani duniani na huwa inakuwa hivyo miaka miaka yote. Kwa hiyo kwa kutambua hilo sasa, studioni kama nilivyokueleza tuko na mtaalamu wa saratani Dr. Faraja, tukiwa tunaelekea katika wiki ya saratani, madhara ya ugonjwa wa kansa saratani yakoje kwa nchi yetu ya Tanzania?
Okay. Asante ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri. Tunapoelekea katika wiki ya saratani duniani, takwimu kwa upande wa kwetu kwa Tanzania zinaonyesha kwamba toka 2003 mpaka 2017 tatizo hili la saratani limekuwa likiongezeka kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa maana ya kwamba magonjwa ambayo tunayapata ukilinganisha idadi ambayo tulikuwa tunapata huko nyuma na 2017 ni kubwa kadri zinavyozidi kuendelea. Na kwa taifa letu la Tanzania tunayo saratani ambayo inaongoza katika wingi wa idadi ya wagonjwa, ambapo tunayo saratani ya shingo ya kizazi kwa kina mama. Hii inaonyesha kwamba inaongoza kulingana na saratani zingine ambazo zipo. Lakini kuna saratani ya shingo ya kizazi inafuatiwa na saratani ya ngozi, pia inafuatiwa na saratani ya matiti kwa kina mama, ikifuatiwa sasa na saratani zingine.
Aha, sasa kama saratani ina kiwango cha watu wanaoathirika na saratani kinaongezeka, bila shaka mtazamaji angependa kufahamu nini ambacho kinasababisha saratani au afanye nini ili asiweze kupata saratani. Unaweza ukatueleza haraka haraka?
Kwa kifupi ni kwamba saratani, kitu ambacho kinasababisha saratani cha moja kwa moja naweza tukasema kwamba hatuna. Kwamba mtu akikuuliza kwamba saratani inasababishwa na kitu gani, unaweza kusema kwamba hakuna kitu cha moja kwa moja, lakini kunazo tabia hatarishi ambazo zinaweza zikamfanya mtu akapata saratani. Lakini pia kuna vitu vingine ambavyo ni saratani ambazo zinarithi, kwa mfano saratani ya matiti. Kwa mtu ambaye ana ndugu ambaye ameshapata saratani ya matiti, basi uwezekano wa watoto ama ndugu wengine wa chini wa kile kizazi, uwezekano wa kupata pia saratani ya matiti ni mkubwa. Na kuna saratani zingine ambazo pia zinasambaa, zinaweza zikapatikana kwa namna hiyo.
Umezungumzia tabia hatarishi, ni zipi hizo?
Yeah. Zipo tabia hatarishi mbalimbali, labda nikianzia kwa mfano kwa saratani ambayo inaongoza, saratani ya shingo ya kizazi. Tafiti zinaonyesha kwamba historia ya kuwa na wapenzi wengi inachangia katika mama kupata saratani ya shingo ya kizazi. Lakini pia kuna kutokana na nature ya yule kirusi ambaye anasambaa, ambaye analeta ule ugonjwa au anayesababisha ule ugonjwa, human papilloma virus. Huyu anahamishwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda mwingine kwa njia ya kujamiiana. Kwa hiyo naweza nikasema tabia hatarishi mojawapo ni hiyo, lakini pia kuna tabia hatarishi nyingine, kwa mfano matumizi ya sigara. Hii yanapelekea mwili wa mtu, kinga ya mtu kushuka, hatimaye mtu anakuja anapata saratani. Lakini pia kuna tabia zingine za kula bila mpangilio, kula nyama nyekundu, au kula vitu ambavyo, vyakula ambavyo sio balanced diet, yani mlo kamili, kwamba kula vitu ambavyo ni vya, tuseme ni vya kistarehe zaidi, ama inaweza ikasababisha pia mtu kupata saratani. Kwa mfano saratani ya tezi dume kwa wanaume, tafiti pia zinaonyesha uzito uliokithiri unaweza ukamfanya mtu akapata saratani ya tezi dume.
Kuelekea sasa maadhimisho ya wiki ya saratani, kilele kitakuwa ni Februari 4, nafikiri ni Jumapili ya wiki hii. Mmeandaa nini au maadhimisho yatafanyika wapi kitaifa?
Okay. Taasisi ya Ocean Road, taasisi ya saratani ya Ocean Road imeandaa siku ya maadhimisho ya saratani duniani ambayo kilele chake itakuwa ni siku ya tarehe 4 mwezi wa pili kama ambavyo umesema. Lakini pia kuelekea maadhimisho haya tutakuwa na wiki ambayo tutakuwa tunatoa elimu kwa jamii kupitia vyombo vya habari mbalimbali, kupitia redio, kupitia televisheni, Lakini pia katika kile kilele chake, katika kufikia kile kilele, tutakuwa na kampeni ya kufanya uchunguzi, ambayo kampeni hii tutaifanya siku ya tarehe 3 mwezi wa pili, ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi, na pia itafanyika pia tarehe 4 mwezi wa pili, ambayo itakuwa siku ya Jumapili. Na kampeni hii ambayo tutaenda kufanya itakuwa ni bure kabisa. Tunaalika wananchi wote wa kutoka Dar es Salaam na miji ambayo iko karibu na Dar es Salaam kuja kufanya uchunguzi. Tutakuwa na uchunguzi wa saratani mbalimbali. Tutakuwa na uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake, ambalo group ambao tunalitegemea ni kuanzia miaka 25 mpaka 50. Tunawakaribisha sana kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Lakini pia tutakuwa tunafanya uchunguzi wa saratani ya matiti kwa wakina mama. Hii ni kwa wanawake wote, pia tunawakaribisha hata wakina baba, kwa sababu kuna 1% ambayo mwanaume pia anaweza akapata saratani ya matiti. Lakini pia tutafanya uchunguzi wa saratani ya ngozi kwa watu ambao wana ualbino. Pia nao tunawakaribisha, kwa maana takwimu zinaonyesha kwamba albino wengi wanapata saratani ya ngozi. Kwa hiyo pia tunawakaribisha watu wenye ualbino kuweza kufanya uchunguzi wa saratani ya ngozi. Lakini pia tunalo kundi lingine la kufanya uchunguzi, tutakuwa tunafanya uchunguzi wa saratani ya tezi dume kwa wakina baba. Tunawakaribisha wakina baba kuanzia umri wa miaka 40 mpaka 50 na kuendelea. Karibuni sana kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa saratani ya tezi dume.
Hapo katika saratani ya tezi dume, wengi wamekuwa wazito kwa sababu ya zile taarifa ambazo zinaenea kuhusu namna ya kipimo chenyewe kilivyo. Unawaambia nini wanaume?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa habari ya tezi dume, ninayo taarifa njema kwa wanaume kwamba uchunguzi wa saratani ya tezi dume unaweza kufanyika kwa kipimo cha damu, na ndicho kipimo ambacho tutakitumia kwa hiyo siku. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Kauli mbiu yenu ni nini mwaka huu?
Kauli mbiu yetu kwa mwaka huu 2018 ni tunaweza na ninaweza. Tunaweza kwa maana ya kwamba sisi wote tunaweza kupambana na saratani. Tunaweza kuzuia saratani kwa maana saratani inaweza ikazuilika, lakini pia tunaweza kuzuia imani potofu kwa habari ya saratani, imani potofu pia kwa habari ya matibabu ya saratani. Hivyo pia tunaweza kwa pamoja, tunaweza. Na pia ninaweza mtu mwenyewe binafsi, mimi ninaweza, hata wewe unaweza kuzuia saratani. Unawezaje basi kuzuia saratani mtu binafsi? Unaweza kwa kuamua kubadilisha aina ya maisha, kwa kula mlo kamili, lakini pia kubadilisha namna ya kuishi kwa kufanya mazoezi, kuweka mwili uwe active ili usiweze kushambuliwa na magonjwa. Lakini pia namna nyingine pia ni kwa kufanya uchunguzi. Taarifa njema ni kwamba saratani ikichunguzwa mapema na ikagundulika mapema inaweza kutibika.
Asante sana Dr. Faraja. Nadhani unayo mengi sana kutueleza, lakini muda nao ni kikwazo kwetu. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa uchambuzi. Studio tulikuwa na mgeni Dr. Faraja Kiwanga kutoka taasisi ya saratani ya Ocean Road, na kama ulivyomsikia hayo ndio aliyokuwa ametuandalia leo. Anasema tunaweza, ninaweza. Mpaka hapo tumefikia mwisho. Jina langu naitwa Aziz Hashim na kurejesha studio namba 1 kwa Felista Masai kuendelea na Global Habari.